Disemba 8 mwaka 2022, historia iliandikwa katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo kufuatia kuanza kutoa huduma kwa hospitali ya wilaya inapatikana katika eneo la Kimara Baruti ndani ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Shukrani za kipekee kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha zaidi ya bilioni 2.5 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali kwa ajili ya utoaji wa huduma kadha wa kadha. Hapa katika hospitali ya wilaya ndani ya eneo la Kimara Baruti zinatolewa huduma mbalimbali ikiwemo huduma za kibingwa na kliniki mbalimbali za magonjwa ya ndani, huduma za kina mama, huduma za mama na mtoto, huduma za wajawazito ambao wanakuja kujifungua katika hospitali hii, lakini pia kuna huduma mbalimbali ikiwemo huduma za meno, za macho na huduma nyinginezo.
Kwa majina mimi naitwa Dr. Nchangwa Numba, ni daktari katika hospitali ya wilaya ya Ubungo ambaye ndo mganga mfawidhi katika hospitali ya wilaya ya Ubungo. Hospitali ya wilaya ya Ubungo imeanzishwa mwaka 2019 kwa maana ya kuanza ujenzi wake Novemba 2019, na huduma tukaanza rasmi mwaka 2022 mwezi wa 12 huduma zikaanza. Lakini kabla ya huduma kuanza, miundo mbinu kwa maana ya ujenzi ilifanyika kwa kiasi kikubwa sana, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutumia fedha nyingi na kuipa nafasi kubwa sana sekta ya afya kwa maana ya kuimarisha huduma kwa wananchi wake. Sisi katika hospitali ya wilaya ya Ubungo hapa imetumika fedha takriban bilioni 2.5 zaidi katika kuimarisha miundombinu katika hospitali ya wilaya ya Ubungo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hii ni kwa kweli ni moyo wa dhati, mama amedhamiria kuhakikisha kwamba sekta ya afya inakaa vizuri ili kusudi wananchi wake wawe na afya njema na waweze kulitumikia taifa lao vizuri kwa maana ya kuletea maendeleo. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama yetu Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa hiyo ambayo anaifanya, na sisi tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu amjalie heri, awe na afya njema ili ndoto zake hizi aweze kuja kuzishuhudia hapo baadaye. Katika hospitali ya wilaya ya Ubungo kuna miundo mbinu ambayo imejengwa kama nilivyosema, lakini sasa cha muhimu sana kwa wananchi na niwatoe wasiwasi. Na kwa kuanza tu, katika hospitali ya wilaya ya Ubungo tunatoa huduma nyingi sana, hususan huduma za kibingwa pia zinatolewa hapa. Tunatoa huduma za kibingwa za magonjwa ya kina mama zinapatikana, tunatoa huduma za kibingwa za magonjwa ya watoto, lakini pia huduma za kibingwa za upasuaji zinafanyika hapa. Ndio maana tunaita kliniki za kibingwa. Kwa wananchi hawana sababu ya kuzunguka sehemu mbalimbali, wanatumia gharama kubwa kwenda kutafuta huduma wakati Mheshimiwa Rais kasogeza huduma karibu yao. Kwa wananchi wa Ubungo, karibuni katika hospitali ya wilaya ya Ubungo muweze kupata huduma mnazostahiki, kwa sababu Mheshimiwa Rais kawaletea huduma karibu kwa sawa na mapendo. Pamoja na hizo huduma ambazo tunatoa huduma za kibingwa, bado kuna huduma mbalimbali tunazitoa, zikiwepo huduma za macho. Ukifika hapo utapata huduma za macho, lakini pia huduma za meno zinapatikana katika hospitali yetu ya wilaya ya Ubungo, na huduma zingine zikiwepo ushauri nasaha zinatolewa hapa, huduma za magonjwa ya akili zinatolewa hapa. Lakini tuna vifaa vya kisasa katika hospitali yetu ya Ubungo. Ukifika, karibuni sana. Una magonjwa mbalimbali unahitaji kupima, karibu tukuhudumie. Tuna vifaa vya kisasa vikiwepo kupima magonjwa ya moyo, tunapima magonjwa ya moyo, kisukari, pressure, utapimwa na utapata huduma zote unazostahili. Kwa hiyo huna sababu ya kwenda mbali, kwa sababu Mheshimiwa Rais amedhamiria na ameleta huduma katika maeneo yetu ya Ubungo. Kwa hiyo wananchi ni watoe wasiwasi, niwakaribishe sana kwa niaba ya hospitali ya wilaya ya Ubungo. Karibuni sana katika hii hospitali, ni ya kwetu sisi sote wananchi wa Ubungo na viunga vyake. Njooni mpate huduma karibu, hamna sababu ya kwenda mbali. Niwaombe tu kwamba mkaribie mpate huduma. Tuna watumishi ambao wamejiandaa na wako tayari kuwahudumia ninyi wananchi. Hospitali ya wilaya ya Ubungo iko maeneo ya Baruti, Kimara Baruti. Hii barabara kama unaelekea barabara ya chuo Msewe, kupitia Msewe kwenda chuo, inapatikana ni kama kilomita, sio kilomita, ni mita 500 tu kutoka barabara ya Morogoro Road. Sasa unaweza ukaangalia mita 500, maana mtu ana uwezo wa kutembea hata kwa miguu kutoka barabara kuu kuingia hospitali. Iko sehemu nzuri kabisa na haina changamoto zozote kwa kufikika. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wa wilaya ya Ubungo na viungo vyake hawana sababu ya kwenda mbali kutafuta huduma. Mheshimiwa Rais amesogeza huduma, kawasogezea huduma maeneo yao ya karibu. Kwa wakaribia hospitali ya wilaya ya Ubungo, tunatoa huduma mbalimbali. Katika hospitali yetu ya wilaya ya Ubungo tuna watumishi mbalimbali ambao wamejizatiti kuwatumikia wananchi wa maeneo ya Ubungo, kwa maana ya wilaya ya Ubungo. Tuna manesi, tuna madaktari, tuna wataalamu wa maabara, tuna kila section ambayo inapaswa kumhudumia mwananchi. Lakini pia pamoja na kuwepo na watumishi, bado tuna madaktari bingwa katika hospitali yetu ambao wanakidhi vigezo vya kuweza kuwahudumia wananchi wanaohitaji huduma za kibingwa katika hospitali yetu ya wilaya. Mkumbuke, hospitali ya wilaya inapaswa kuwa na madaktari bingwa ili kutoa huduma za kibingwa ambazo zinapaswa ziwepo katika eneo la hospitali ya wilaya. Nawashukuru sana, asanteni sana. Ubungo yetu, fahari yetu. Karibuni sana Ubungo.
Wananchi wa maeneo haya na maeneo ya karibu ya wilaya ya Ubungo wanajivunia uwepo wa hospitali hii, ambapo hapa kuanzia Disemba 8 mwaka 2022 zimekuwa zikitolewa huduma kama ambavyo nimekwisha eleza.
Jina naitwa Hulda Daudi Ramsey, naishi Kibo. Nilikuja hapa Jumatano iliyopita nikapokelewa vizuri, nikafanikiwa kujifungua Ijumaa. Huduma zilikuwa nzuri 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 sana. Kwanza niwashukuru manesi na madaktari wa hapa, walinihudumia vizuri, uangalizi wao uko vizuri, na nikafanikiwa kujifungua mtoto wa kiume. Nawashukuru sana. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea huduma kubwa ambayo sasa hivi hatuwezi kwenda huko mbali. Huduma imetufikia kwa ukaribu, yaani kila unachokitaka unakipata kwenye hospitali. Kwa hiyo namshukuru sana.
Kwa majina naitwa Mwinga Josephat Mwansanga, ni mkazi wa Kimara Baruti na ni mzaliwa wa Kimara Baruti. Kwa kweli tunajivunia sana hospitali yetu ya wilaya, ni nzuri, mandhari nzuri, kiukweli huduma ni nzuri. Ni hospitali ambayo imetukomboa wanawake, wanaume, watoto wote kwa ujumla. Kiukweli tumevutiwa sana na hospitali hii, imekuja kutukomboa hasa hasa sisi wanawake kwenye kitengo cha mama wajawazito. Kiukweli tulikuwa tunapata shida, tunaenda mbali, tunahangaika, tulikuwa tunaenda Sinza, tulikuwa tunaenda Muhimbili, Mnazi Mmoja, huduma ilikuwa inaenda mbali, ilikuwa ni changamoto hasa hasa kwenye upande wa usafiri au imetokea dharura, tulikuwa tunakwama njiani na unakuta vifo vingi vya mama na watoto vilikuwa vinatokea kwa wingi na kwa kasi kubwa sana. Lakini kwa sasa hivi tunavutiwa sana na huduma hii, tunavutiwa sana na hospitali hii. Kwa kweli mama yetu, Mama Samia, Mheshimiwa Rais, popote ulipo, tunakushukuru sana. Mungu akubariki. Sisi kama wanawake na wamama tunafurahishwa sana na hospitali ambayo ilikuwepo katika eneo hili. Kwa kweli Mungu akubariki sana mama. Asante.
Hii ni fahari kubwa kwa wilaya ya Ubungo kuwa na hospitali kubwa ya kiwango hiki, ingawa ujenzi bado unaendelea kwa fezi mbalimbali. Unakaribishwa kuendelea pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la Ubungo Manispaa. Na ukiwa na jambo lolote unalohitaji kuuliza ama pia hata kutoa pongezi na maua kwa hospitali na wahudumu wa eneo hili, pia unakaribishwa katika eneo hilo. Ubungo yetu, fahari yetu.